Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Vifo vya watu watano wa familia moja waliokuwa wakiishi Goba jijini Dar es Salaam vimeongeza majonzi zaidi baada ya mtawa Regina Mdeme kutoka shule ya sekondari ya wasichana ya Mother Teresa ya Same mkoani Kilimanjaro kueleza yaliyomsibu mtoto aliyeachwa yatima. Mtawa Mdeme ni mlezi wa wanafunzi katika shule hiyo anayosoma mtoto Anna Livingstone Zambi, ambaye yeye na mkewe Winfrida Limo na watoto wao Lulu Andrew na Gracie walikufa kwa ajali ya gari baada ya gari hilo kusombwa na maji kutokana na mvua kubwa wilayani Handeni mkoani Tanga. Miili yao iliwasili nyumbani kwao Goba karibu na shule ya English Medium ya Hekima Waldorf saa 4:04 juzi usiku na kuibua simanzi kubwa kwa ndugu na majirani wa familia hiyo iliyokuwa inaenda katika mahafali ya binti yao Anna iliyopangwa kufanyika Jumamosi iliyopita. Akitoa salamu za rambirambi kwa waombolezaji nyumbani kwa marehemu jana, Mtawa Mdeme alisema Jumapili akiwa amelala kutokana na kutojisikia vizuri, alisikia mtu akilia kwa sauti kubwa, kisha akaendelea kulala. Alisema sauti ile iliongezeka ambayo ilikuwa ni ya kupiga mayowe, hivyo aliamka ili kwenda kuangalia kuna nini. Baada ya kufika hapo alimkuta Anna ambaye sasa ni yatima akilia huku akieleza kuwa amesoma miaka 4, wazazi wake wameshindwa kwenda kwenye mahafali yake. Kwa maelezo ya mtawa huyo, huwa linapotokea jambo roho huwa zinawasiliana japo kwa mtazamo. Take two. Kwa maelezo ya mtawa huyo, huwa linapotokea jambo roho huwa zinawasiliana japo kwa mtazamo wa macho ya kawaida unaweza usione. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa binti huyo aliyeachwa na wazazi wake anayetarajia kufanya mtihani yake ya kumaliza kidato cha 4 wiki ijayo. Zuleha Isa, Jamvi TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.